Kuna tabia ni vyema ukajifunza kuwa nazo. Subiri, sikiliza, elekeza, vumilia. Hivi vitu vinne ukiwa navyo katika kichwa chako utaishi na watu vizuri sana. Na ni mara chache sana kusema kwamba unagombana na watu, kwa sababu ukiwa na subra, ukiwa unaelekeza, ukiwa unavumilia, ukiwa ni msikilizaji wa kile unachoambiwa, utakuwa ni mwenye akili ambayo unachanganua mambo kiurahisi zaidi. Tambua kwamba sio kila mtu anauelewa kama wako. Akili ya mwanadamu inatofautiana katika kuelewa jambo. Kuna watu wakisikia ama wakiambiwa tu wanaelewa kwa haraka sana, na kuna wale ambao wanachukua muda katika kuelewa kwao pindi wakisikia jambo ama wakiambiwa jambo. Basi jitahidi kuwa mvumilivu katika kila jambo. Ukiona mtu anakosea, usiwe na haraka ya kunyanyuka kumkaripia ama kumfokea mtu yule, kwa sababu kuna wengine wanahitaji muda kueleweshwa taratibu, na huenda wakaelewa kile ambacho wewe umekikusudia, na sio kuwakaripia. Unapowakaripia inaondoka ile hali ya kujiamini katika usikilizaji wake. Hebu jaribu kukumbuka kwamba kulikuwa na wakati hata wewe kuna watu walikuvumilia kwenye maisha yako na wakajaribu kukuelewesha taratibu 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 mpaka ukawa ni muelewa katika hali ambayo wewe unajiona hivi sasa uko bright katika kuelewa. Watu hawa walitumia njia njema, njia ya utaratibu, njia ya kukufahamisha, na katu abadani hawakutumia njia ya kukufokea wala kukukaripia. Njia ya kufokea si njia njema ya kutumia katika kufundisha. Njia hii huwa inakufanya wewe watu wakuogope na wawe mbali na wewe, hata kama hawatakuogopa, lakini ule ukaribu wa watu kujikurubisha na wewe watauweka mbali katika maisha yako. Kuna vitu utavikosa pindi watu wakikaa mbali na wewe. Huwezi ukawa na elimu ambayo ni peke yako una elimu hiyo. Huwezi kuwa na elimu ambayo unajiambia kwamba nimetosheka, akili yangu ina elimu tayari, imeshashiba elimu. Lazima kuna mapungufu unayo katika maisha yako. Na utayapata wapi mapungufu haya ili ujirekebishe? Kwa wenzako. Hakuna haja ya kutengeneza gap ya aina hiyo, maana sio kila ambalo unalijua basi na watu walijue kwa kiwango unachokijua wewe. Inawezekana kuna vitu wanavijua kwa viwango vikubwa sana, lakini kuna ambavyo wewe unavijua kwa viwango vidogo na kuna ambavyo wewe huvijui. Na yule ambaye unamuona kwamba ni mwenye akili chache sana anajua vile ambavyo wewe hauvijui. Hiyo ndo akili ya wanadamu ambayo Mungu ametujalia. Tunatofautiana katika uelewa wetu.